Mimi nilichovutiwa sana, niliona kijana wako amekupost ukiwa umevalia zako hivyo vyeni, bracelet, saa, American boot, t-shirt, nikaona tattoo.
Ndio. Okay. Yeah.
I was like, we, huyu mzee ni nani? Akaniambia huyu ni apostle ujue. Ni mzee wangu, nikasema nahitaji kumuona.
Yeah. Yeah.
Nikatamani nije nikuulize mavazi yako, tena unakaa mbele unahubiri. Watu kwanza waumini wako wanachukuliaje? Lakini pia watu unavyosikia labda mtandaoni, una account yako Instagram nimeona. Watu wanavyosema huko mtandaoni, unayaona, inakushtua kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kwanza, nafikiri kila mwanadamu ni special kwa namna alivyo. Lakini kikubwa ni kujitambua wewe ni nani. Hizi issue zingine mavazi na nini ni mambo ya kacha. Kuna namna ambavyo Mwingereza anavaa, kuna namna ambavyo Mkwere anavaa, kuna namna ambavyo Mluguru anavaa. Ya, lakini labda tukija kwenye mfumo wa imani. Mfumo wa imani watu wameupa tafsiri tofauti sana. Tafsiri zinakuwa tofauti kwa maana ya kwamba mindset za watu hazifanani. Lakini mimi binafsi, kwanza mimi nilikuwa mwana sports.
Nakumbuka hiyo 2005 tunazungumza, ilikuwa 2005 ulishinda kickboxer.
Ya 2003, mwaka 2003 ambako nimefanya mechi za kirafiki na nishafanya international game nje ya nchi mara kadhaa tangu mwaka 2001.
Na tatu, eh?
Lakini mechi za kirafiki nilifanya hapa nchini, mojawapo nilikuwa nimefanya Dar es Salaam na Jafet Kaseba, lakini zingine nilifanya na masenpai, yuko mwingine alikuwa anaitwa Sensei Semani Kumcha. Hizo zilikuwa ni friend.
Na unawakumbuka?
Vizuri sana. Si unajua tulikotokea.
Yeah.
Ya, lakini ilikuwa ni kabla ya kumjua Mungu. Baada ya Yesu kuniita, nikamwamini kuwa Bwana na Mwokozi, mimi nilipenda nitembee na uhalisia wangu ulivyo.
Na kama ulivyokuwa.
Of course, kwa sababu nimeona watu wengi wanapenda kupretend. Yaani wanapenda kuwa kwenye namna fulani ya kufanania. Lakini mimi Mungu alivyonijalia afya yangu, bode yangu na aina ya mapenzi yangu katika kuvaa, nilipokuwa nimeenda theology, niliona issue ya mavazi.
Ulisomea wapi kwa?
Mimi nimesoma vyuo tofauti. Nimesoma chuo kimoja kinaitwa Zoe, lakini nimesoma branch moja Morris Cerullo ambayo nilikaa zaidi ya miaka kama 6 ya kwenye mtandao. Lakini pia nimesoma sasa hizi zingine ni kozi za kawaida ambazo zinaandaliwa na watu wenye of course.
Knowledge hiyo.
Yeah, lakini nirudi kwenye point kwamba jamii inavyotutazama. Kuna watu wanapenda sana vile nilivyo.
Unavovaa hivi.